Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Naam, tukiwa katika kuendelea kumzungumza Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, tukiendelea kuangalia utukufu wa Fatimatu Zahra, kwa haraka haraka kuna riwaya imeyopokelewa na Azamakhshari katika kitabu chake cha Al-Kashif, tafsiri hii ya Qur'ani ya Azamakhshari, ambapo alipofika katika kuielezea kisa cha Nabiyullahi Zakaria na Maryam. Zamakhshari ana riwaya inayosema kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikielezea kwamba annahu jaa fi zamani qaht, kwamba siku moja Nabii Muhammad ulitokea msimu wa ukame, msimu ambao ulikuwa ni watabu sana chakula. Nabii Muhammad akawa amekumbwa na tatizo hilo pia la ukame wa chakula. Fa ahdat lahu Fatima, Fatima akaamua kumpa zawadi nani? Baba yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, raghifain wa bad'ata lahmi atharatuhu biha. Akampa zawadi gani? Mikate miwili, akamwandalia mikate miwili, wa bad'ata lahmi, na nyama kiasi kidogo. Farajaa biha ilaiha faqal, baba yake akawa ameenda kwa nani? Kwa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, akamwambia halummi ya bunayya, kwamba njoo ewe mwanangu. Wakashafat ani tabaqi, Fatimatu Zahra vitu vile alikuwa ameviweka kwenye sinia, kwa hiyo akawa amelitoa sinia lile mbele ya baba yake. Fa idha huwa mamluun khubzan wa lahma, kwa ghafla sinia lile likawa limejaa mikate, wakati ilikuwa miwili imejaa mikate na nyama. Fabuhitat, Fatimatu Zahra akashangaa. Alivyoshangaa, lakini kwa sababu ni nani? Ni Fatimatu Zahra. Alimat annaha nazalat min Allah, akawa ameshatambua kwamba hii ni riski ambayo imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala laha, baba yake akasema kumwambia Fatimatu Zahra, anna laki hadha, kwamba hii imetoka wapi? Qalat, akasema Fatimatu Zahra, huwa min indillah. Akatoa jibu kama alilolitoa nani? Bi Maryam kwa Zakaria, akamwambia huwa min indillah, kwamba hii ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Faqala sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akasema alhamdulillahi alladhi ja'alaki shabihata sayyidati nisai bani Israil, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ja'alaki shabihata sayyidati nisai bani Israil, yule Mwenyezi Mungu ambaye amekufananisha wewe na mbora wa wanawake wa Banu Israil. Thumma jamaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi, kisha Mtume akamkusanya nani? Aliya ibn Abi Talib, akamkusanya Ali, wal Hasan na Hasani, wal Husain na Husain, wa jamia ahli baiti, na watu wa nyumbani kwake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, hatta shabi'u, wakala kile chakula paka wakashiba. Wabaqiya taamu, na chakula kikabakia, kama huwa, kama kilivyokuwa. Wa ausaati Fatimatu ala jiraniha, na Fatima akawa amekitawanya kile chakula, akawa amekigawa kwa majirani zake. Kwa hiyo hapa inaonekana Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaonesha kwamba Fatimatu Zahra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfananisha na Sayyidatun Nisai Bani Israil, kwamba amemfananisha na mbora wa wanawake wa Banu Israil. Kwa hiyo Fatimatu Zahra alikuwa ana nafasi kubwa, alikuwa ana nafasi ambayo Haina mfano, na ndio maana Nabii Muhammad akasema ana harbun liman harabakum wa silmun liman salamakum, akimwambia Fatimatu Zahra pamoja na Ali pamoja na Hasan pamoja na Huseini kwamba mimi nampiga vita yule anayekupigeni vita nyie, wasilmun liman salamakum, na ninamsalimisha yule ambaye atakaye kusalimisheni, yule atakayekufanyeni nyie kuwa salama na mimi tamfanya kuwa salama, na yule atakayekupigeni vita na kukupeni tabu na mimi tampiga vita na kumpa tabu. Huyu ndiyo Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, walhamdulillahi rabbil alamin.